الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: إذا قال قائل: قد عرفنا بطلان مذهب أهل التأويل في باب الصفات، ومن المعلوم أن الأشاعرة من أهل التأويل لأكثر الصفات. Akisema mwenye kusema kuwa tumeshajua kuwa madhhab ya ahlu ta'wil na makusudio ni ahl at-tahrif, kuwa ni madhhab ya batil katika mlango wa sifat. ومن المعلوم أن الأشاعرة من أهل التأويل لأكثر الصفات. Jambo ambalo lajulikana kuwa Ashaira ni katika watu wa ta'wil. والأشاعرة في باب الصفات لهم طريقتان. أشاعرة katika mlango wa sifat wana njia mbili: التفويض والتأويل. Madhhabu التفويض ambao tuliwahi kuyazungumzia hapa kuwa nusus zinazungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hazieleweki maana yake, bimaana mitume wamekuja na mambo wasiyoyaelewa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akazungumza sifat za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo yeye mwenyewe hajui azungumza nini. Hii ni madhhab moja ya Ash'ari. Na ya pili ni at-ta'wil. Falaysa kulluhum muawwila, sio wote waliingia katika tahrifu an-nusus na kubadilisha maana, bali wapo ambao wamebadilisha na wapo ambao wamechukua madhehebu ya at-tafwid. قال: فكيف يكون مذهبهم باطلا وقد قيل إنهم يمثلون اليوم 95% من المسلمين. Vipi itakuwa madhehebu yao ni ya batil na yasemekana kuwa leo madhhab ya Ashaira ni asilimia 95 katika Waislamu? Wa kaifa yakunu batilan wa qudwatuhum fi dhalika Abu al-Hasan al-Ash'ari? Na vipi itakuwa ni batil na kiigizo chao katika madhehebu yao hayo ni mwanachuoni mkubwa Abu al-Hasan al-Ash'ari? وكيف يكون باطلا وفيهم فلان وفلان من العلماء المعروفين بالنصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم؟ Na vipi watakuwa katika batil na miongoni mwao ni fulani na fulani katika wanaovyuoni wanaojulikana wana nasaha na nasiha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu chake na mtume wake na viongozi wa Waislamu na Waislamu kwa ujumla. Qulna, Sheikh Al-Uthaymeen asema, twasema aljawabu an suali al-awwal, jawabu juu ya suala la kwanza, أننا لا نسلم أن تكون نسبة الأشاعرة بهذا القدر بالنسبة لسائر فرق المسلمين. Hatusalimu amri kuwa nisba na idadi ya Ashaira iko kwa kadri na asilimia hii iliyotajwa ukilinganisha na mapote mengine ya Waislamu. فإن هذه دعوة تحتاج إلى إثبات عن طريق الإحصاء الدقيق. Madai haya yahitaji kuthibitishwa kwa njia ya kuhesabu kwa makini tena. ثم لو سلمنا أنهم بهذا القدر أو أكثر, tukisalimu amri tukasema kuwa idadi yao ni hii ama zaidi, 99 katika 100, haya tushawapa. فإنه لا يقتضي عصمتهم عن الخطأ, haibebi ya kuwa basi wameokoka na kutakasika kutokamana na kosa. لأن العصمة في إجماع المسلمين لا في الأكثر. عصمة kutokamana na makosa iko katika ijmaa ya Waislamu wala sio katika wengi katika Waislamu. Falkathratu laysat min dalail alhaq, wingi sio dalili katika dalili za haki. Bal qad dhamma Allah ta'ala alkathra, Allah subhanahu wa ta'ala ameusimanga ule wingi wingi wa watu. Qala jalla wa ala, wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, kiwasikiza na kuwatii wengi katika hao walioko katika ardhi watakupoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وقال تعالى ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وفي الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهيط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي ليس معه أحد. فإذا كان النبي يدعو قومه ولم يستجب له أحد منهم أو استجاب له الرجل والرجلان، فلا يدل ذلك على أن من لم يستجب وهم الأكثر أنهم على الحق. Ikiwa mitume walilingania watu wao katika tauhid, wakalingania watu wao katika haki, wakakataa, akaja mtume hana mfuasi hata mmoja, ama ana mtu mmoja au wawili, wengi wakakataa haki. Je, ile ni dalili ya kuwa wale wengi walikuwa katika haki? La. بل إن الله سبحانه وتعالى قد أثنى على القلة في مواضع. قال جل وعلا: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. الله سبحانه وتعالى amewasifu wachache, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم, ni wachache. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wachache. قال شيخ ابن عثيمين: ثم نقول إن إجماع المسلمين قديما ثابت على خلاف ما كان عليه أهل التأويل. إجماع ya Waislamu ya kale imethubutu kinyume na itikadi ya hao waliobadilisha maana ya sifat za Allah subhanahu wa ta'ala. فإن السلف الصالح من صدر هذه الأمة وهم الصحابة الذين هم خير القرون والتابعون لهم بإحسان وأئمة الهدى من بعدهم كانوا مجمعين على إثبات ما أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسوله من الأسماء والصفات وإجراء النصوص على ظاهرها اللائق بالله عز وجل من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل. بل سلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم wale wa mwanzo katika huu umma nao ni masahaba ambao ndio bora wa watu katika huu umma, na wale waliowafuata kwa wema Aimmatul huda waliokuja baada yao, Imam Abu Hanifa wal-Imam Malik wal-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad ibn Hanbal, kanu mujmi'ina ala ithbati ma athbatahu Allah li nafsihi. Kwa ijma' ya aimma wale waliopita kabla ya kuingia ilmu al-kalam, wote walikuwa wakithibitisha kile alichokithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nafsi yake, au athbatahu lahu rasuluhu min al-asma'i was-sifat, au kile ambacho amekithibitisha na kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika majina na sifa zake. Wa ijra'i an-nusus ala dhahiriha al-la'iq billahi ta'ala, na walizikubali nusus na kuzipokea kwa dhahiri yake kama zinavyolingana na Allah subhanahu wa ta'ala sifa hizo, min ghairi tahrifin wala ta'til, bila ya kuziharibu maana wala kuzikanusha wala takyifin wala tamthil, wala kuzipa namna wala kuzifananisha. وهم خير القرون بنص الرسول صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم في حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وارضاه الذي رواه الإمام البخاري ومسلم: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء أقوام تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. الشاهد خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Kwa hivyo zile karne za kwanza zilikuwa za watu bora. وإجماعهم حجة ملزمة لأنه مقتضى الكتاب والسنة. Na ijmaa ya salaf ni wajib kwa kila aliye katika ummati Muhammad kuifuata kwa ushahidi wa aya, wa man yushaqiq ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يجمع الله أمتي أو قال هذه الأمة على الضلالة أبدا ويد الله على الجماعة. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuweka ijma' ya huu umma katika upotofu. والحديث أخرجه الحاكم عن ابن عباس، وقد صححه العلامة مقبل الوادعي اليماني رحمة الله تعالى عليه كما في الصحيح المسند. وقد سبق نقل الإجماع عنهم في القاعدة الرابعة من قواعد نصوص الصفات. نقول منكو إجماع katika swala hilo katika qaida ya nne miongoni mwa qawaid za nusus as-sifat. قال رحمه الله: والجواب عن السؤال الثاني، جواب لسؤال la pili. Suala la pili wasema: وكيف يكون باطلا وقدوتهم في ذلك أبو الحسن الأشعري؟ Vipi madhehebu yao Ash'ari itakuwa ni batil na qudwa wanayemfuata ni Abu al-Hasan al-Ash'ari? قال أن أبا الحسن الأشعري وغيره من أئمة المسلمين لا يدعون لأنفسهم العصمة من الخطأ. أبو الحسن الأشعري رحمه الله na wengineo katika maimamu wa Uislamu hawadai juu ya nafsi zao kuwa wao ni maasumin kutokamana na khata na makosa. Bal lam yanalu al-imamata fi ad-din illa hina arafu qadra anfusihim, bali hawakuwa viongozi katika hii dini isipokuwa baada ya kuwa wametambua kadri ya nafsi zao. Wanazzaluha manzilatiha, kisha nafsi zao wakaziweka katika ile sehemu ambayo yastahiki. وكان في قلوبهم من تعظيم الكتاب والسنة ما استحقوا به أن يكونوا أئمة. Likuwa katika nyoyo zao taadhima ya Qur'ani na Sunna kiasi ambacho wamestahiki kuwa viongozi katika hii dini.
قال الله تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. وقال عن إبراهيم: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. كان أمة أي قدوة، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. ثم إن هؤلاء المتأخرين الذين ينتسبون إليه لم يقتدوا به الاقتداء الذي ينبغي أن يكونوا عليه. Kisha hao waliokuja baada yake katika wanaojinasibisha na yeye hawajamuiga na kumfuata inavyotakikana. Wadhālika anna Abal Hasan kana lahu marahil thalath fi al-aqida. Hasan al-Ash'ari na maratib matatu katika aqida yake. المرحلة الأولى مرحلة الاعتزال. Mwanzo alikuwa mu'tazili, akiitakidi itikadi ya Mu'tazila. I'tanaqa madhhab al-Mu'tazila 40 عاما يقرره ويناظر عليه. Kwa miaka 40 Abu al-Hasan al-Ash'ari alikuwa katika itikadi ya Mu'tazila, tena yuwaihami na mijadala itikadi ya Mu'tazila. ثم رجع عنه وصرح بتضليل المعتزلة. Kisha akarudi nyuma na akataja wazi upotofu wa Mu'tazila. Wabalagha fi radd alayhim, kafanya mubalagha katika kuwarudi, yani akawarudi sana. Na siku zote mtu akiwa katika madhhab ya batil, yeye wafahamu zaidi ile batil kuliko mtu yoyote mwingine, yafahamu sana. Kuna mambo mengine ya batil ambayo mtu yuko ndani yake, zile siri atazifahamu ikiwa yeye yuko ndani ya ile batil. Lakini ile siku ambayo ataiwacha ile batil, atakuwa yeye ni mjuzi zaidi wa kuirudi ile batil kuliko yote mwingine ikiwa atatafuta ilmu. Almarhalatu athaniya marhalatun baina al-i'tizal al-mahdh was-sunnah al-mahdha. Marhala ya pili akawa yuko katikati baina ya i'tizal al-mahdh na baina ya sunna, katikati. سلك فيها طريق أبي محمد عبد الله بن سعيد بن كلاب، وكان يلقب كلابا، يكون amepagazwa jina itwa Kullab huyu bwana, لأنه كان يجر الخصم إلى نفسه ببيانه وبلاغته، kwa sababu alikuwa yoyote anayejadiliana naye atamvuta katika upande wake kwa fasaha aliyokuwa nayo. قال شيخ الإسلام ومفتي الأنام ابن تيمية رحمه الله تعالى: والأشعري وأمثاله برزخ بين السلف والجهمية. برزخ يعني ما بين كل شيئين يسمى برزخ. Ndio maana qabr ikaitwa alhayatu albarzakhiyya, sababu hiya baina dunya wal akhirah. Kwa hivyo Ash'ari na mfano wake ni kati na kati baina ya salaf na Jahmiya. Akhadhu min haula'i kalaman sahihan wa min haula'i usulan aqliyatan dhannuha sahiha wa hiya fasida.
Upande huu wamechukua maneno sahihi, na upande wa pili wakachukua misingi ya kutumia akili badala ya dalili, wakidhania kuwa ni ya sawa, na hali ya kuwa ukweli wa mambo sio ya sawa. Almarhalatu thalitha, marhalatu i'tinaq madhhab ahli sunnati wal hadith muqtadiyan bil imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Marhala ya tatu ni marhala ya kupiga makamama madhhab ya ahli sunna na ahli alhadith, akiwa amuiga al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi, kama qarrarahu fi kitabihi al-Ibana an usul ad-diyana, wa huwa min akhir kutubihi au akhiriha. Katika kitabu chake aliyabainisha haya, na hiki kitabu ni miongoni mwa vitabu vyake vya mwisho kabisa, au hiki ndio cha mwisho. Qala fi muqaddimatihi, asema katika utangulizi wake kitabu hicho, jaana, yani nabii sallallahu alaihi wasallam ametujilia sisi, yani mtume sallallahu alaihi wasallam, bikitabin azizin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzil من حكيم حميد جمع فيه علم الأولين وأكمل به الفرائض والدين فهو صراط الله المستقيم وحبله المتين ومن تمسك به نجا ومن خالفه ضل وغوى وفي الجهل تردى. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametujia na hiki kitabu kitukufu ambacho hakijiliwi na batil mbele yake wala nyuma yake, kilichoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa hikma, mwenye sifa zote njema. Ndani yake kitabu hiki imekusanywa ilmu ya wale wa mwanzo, na ndani yake kumekamilishwa faradhi za dini, bimaana dini imekamilika ilipoteremka Quran, haihitaji kuzidishwa jambo lolote, kinyume na wanavyofanya mubtadia, wakaongeza mambo katika dini ambayo hakuyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala wala hakuyajua Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Fahuwa siratu Allah almustaqim, ni njia ya Allah iliyonyooka na kamba yake iliyo na nguvu. Atakayeshikamana nayo ataokoka, na atakayekhalifu atapotea na ataanguka na kutumbukia mbali kabisa katika ujinga. وحث الله في كتابه على التمسك بسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فقال عز وجل: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza katika kitabu chake kushikamana na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika hii aya, ila an qala, mpaka akafikia kusema فأمرهم بطاعة رسوله كما أمرهم بطاعته، ودعاهم إلى التمسك بسنة نبيه صلى الله عليه وسلم كما أمرهم بالعمل بكتابه. فنبذ كثير ممن غلبت شقوتهم واستحوذ عليهم الشيطان سنن نبي الله صلى الله عليه وسلم وراء ظهورهم، وعدلوا إلى أسلاف لهم قلدوهم بدينهم ودانوا بدياناتهم أو بديانتهم، وأبطلوا سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم ورفضوها وأنكروها وجحدوها افتراء منهم على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. Akazungumzia kuhusu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoamrisha kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwalingania watu katika kushikamana na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamrisha kukitendea kazi kitabu chake. Lakini wengi katika watu wakakiweka nyuma, ule uovu wao ukawashinda, na shetani akawapambia kile wanachokifanya, wakawacha sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma Kisha wakafuata yale waliowapata watu nayo. Inna wajadna abaana kadhalika yafalun, tumepata babu zetu wafanya na sisi pia tufanya. Kawa dini yao ni ile waliopata nayo babu zao, wakabatilisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikataa, wakazikanusha na kuziregesha kwa kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wamepotea katika njia wala hawakuongoka. ثم ذكر رحمه الله أصولا من أصول المبتدعة وأشار إلى بطلانها. Kisha akataja misingi katika misingi ya wazushi akaishiria ubatili wake. Thumma qala, kisha akasema, fa in qala qailun qad ankartum qawla al-mu'tazila wal-jahmiyya wal-haruriyya wal-rafidha wal-murji'a fa'arifuna qawlakum alladhi bihi taqulun wa diyanatukum allati biha tadinun. Mmekataa na kukemea na kukanusha madhehebu ya Mu'tazila na Jahmiya na Khawarij na Rafidha na Murji'a, basi tuelezeni nyinyi mwasema nini, itikadi yenu ni ipi? Qila lahu, ataambiwa qauluna alladhi naqulu bihi wa diyanatuna allati nadinu biha التمسك بكتاب ربنا عز وجل وبسنة نبينا صلى الله عليه وسلم وما روي عن الصحابة والتابعين وأئمة الحديث، ونحن بذلك معتصمون، وبما كان يقول به أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل نضر الله وجهه ورفع درجته وأجزل مثوبته قائلون، ولمن خالف قوله مجانبون، لأنه الإمام الفاضل والرئيس الكامل. ثم أثنى عليه بما أظهر الله على يده من الحق، وذكر ثبوت الصفات ومسائل في القدر والشفاعة وبعض السمعيات، وقرر ذلك بالأدلة النقلية والعقلية. المهم، الإمام أبو الحسن الأشعري رحمة الله تعالى عليه katangaza wazi kuwa kile anachokifuata ni Quran na Sunna na yale waliokuwa nayo salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, na kauli yake katika aqida ni kauli al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, na madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal katika aqida yafahamika na kujulikana kuwa ni madhhabu salaf. Kwa hivyo hii ni wazi kuwa Abu al-Hasan al-Ash'ari alitaraja kutokamana na itikadi yake aliyokuwa nayo mwanzo. Walmutaakhiruna alladhina yantasibuna ilayhi, na wale waliokuja baada yake ambao wajinasibisha na yeye, akhadhu bilmarhalati athaniya min marahil aqidatihi, wao wamefuata ile stage 2, marhala ya pili peke yake katika marahil alizozipitia Abu al-Hasan. Waltazamu tariqa at-ta'wil fi ammati as-sifat, kufuata njia ya ta'wil katika sifa nyingi. Walam yuthbitu illa as-sifat as-sab', hawakuthibitisha isipokuwa sifa saba. Almadhkuratu fi hadha al-bayt hayyun alimun qadirun wal kalamu lahu iradatun wa kadha as-sam'u wal basaru, hizi sifa peke yake. Ala khilafin bainahum wa bain ahli sunnati fi kayfiyati ithbatiha, na katika kuzithibitisha pia hizi sifa kuna tofauti baina wao na ahli sunna. ولما ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية ما قيل في شان الأشعرية قال: ومرادهم الأشعرية الذين ينفون الصفات الخبرية. Tumezungumzia صفات الخبرية. وأما من قال منهم بكتاب الإبانة الذي صنفه الأشعري في آخر عمره ولم يظهر مقالة تناقض ذلك فهذا يعد من أهل السنة. Makusudio Ashaira ambao wamekemewa ni wale ambao ni wenye kukanusha as-sifatu al-khabariya. Na sifatu al-khabariya tuliwahi kuzizungumza katika halqa zilizopita, ni zile ambazo hatuwezi kuzithibitisha isipokuwa kwa njia ya nini? Ya nusus za Quran na Sunna peke yake.
Ama wale ambao wamefuata kauli ya Abul Hasan al-Ash'ari katika kitabu chake Al-Ibana ambacho amekiandika katika mwisho wa umri wake, na wala hawakudhihirisha makala yanayokwenda kinyume na kile kitabu, basi hawa wahesabika ni katika ahli sunna. وقال قبل ذلك: وأما الأشعرية فعكس هؤلاء، وقولهم يستلزم التعطيل وأنه لا داخل العالم ولا خارجه، وكلامه معنى واحد، ومعنى آية الكرسي وآية الدين واحد يعني، والتوراة والإنجيل واحد، وهذا معلوم الفساد بالضرورة. أشعرية ni kinyume na hao, na maneno yao yalazimu at-ta'til, kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sema Allah hayuko katika ulimwengu wala nje hayuko. Yuko wapi sasa? Hayuko ndani ya ulimwengu na nje pia hayuko. Unasema na kulia hayuko, na kushoto hayuko, na mbele hayuko, na nyuma hayuko, chini hayuko, juu hayuko. Yu wapi? Ha? Akiulizwa yu wapi atajibu nini? Hakuna. Mwisho ni maana yake ni hakuna, Allah hayuko. Maana sema juu hayuko, chini hayuko, kulia hayuko, kushoto hayuko, mbele hayuko, nyuma hayuko, yu wapi? Qad dhalaltum, mmepotea hata mfahamu Mola wenu yu wapi. Yani hivi kafiri nje hapo ukimsimamisha ukimwambia yule aliyekuumba, alayhi wa rahmatullah, yule aliyekuumba yuko wapi? Atasema nini? Yuko juu. Lakini Muislamu yuwaswali Allahu Akbar, Allah yuko wapi bana? Kila mali, mzuka mkubwa, kila mali. Hafahamu Mungu wake aliyemuumba yu wapi. Na yuwasoma katika Quran, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Aha, hiyo ukisema hivi takfuru hii. Yani Quran dhahiri yake kufuru, sikali. Yuko kila mahali, chooni yupo. Ha? Sasa washtuka nini? Sio kila mahali. Kwenye majaa ya taka mle yupo. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Allah ametakasika na jambo kama hilo. Wasema wa kalamuhu ma'nan wahidun, na maneno yake yote maana yake mmoja. Bimaana ayatul kursi na ayatul dain maana yake mmoja. Akili ya wapi hiyo? Yani ayatul kursi ukiisoma na ayatul dain ile maana yake mmoja, sababu yote mmoja. Na Injili na Taurat moja. Hadha ma'lumu al-fasad bidharura. Hata mtoto mdogo ukimsomea ayatul kursi haelewi, kisha umsomea ayatul dain atakwambia hii ndefu kuliko hii. Yuwajua kuna tofauti eh? Sema hii ndefu hii haishi fupi, sio? طيب. وقال تلميذ ابن القيم في النونية: واعلم بأن طريقهم عكس الطريق المستقيم لمن له عينان، إلى أن قال: فاعجب لعميان البصائر أبصروا كون المقلد صاحب البرهان، ورأوه بالتقليد أولى من سواه بغير ما بصر ولا برهان، وعموا عن الوحيين إذ لم يفهموا معناهما عجبا لذي الحرمان. الله أكبر. وقال الشيخ محمد أمين الشنقيطي في تفسيره، أطال الشيخ العثيمين في هذا الرد، إن شاء الله نستفيد من كلام الشيخ الشنقيطي رحمة الله تعالى عليه. Maneno ya Imam Shanqiti rahmatullahi alayhi yana fawaid nyingi sana ndani yake. Qala rahimahullah على تفسيره آية استواء الله تعالى على عرشه التي في سورة الأعراف katika Adwa'ul Bayan asema: اعلم أنه غلط في هذا خلق لا يحصى كثرة من المتأخرين. Jua kuwa wengi wamekosea katika viumbe ambao wingi wake hawahesabiki katika mutaakhirina. فزعموا أن الظاهر المتبادر السابق إلى الفهم من معنى الاستواء واليد مثلا في الآيات القرآنية هو مشابهة صفات الحوادث وقالوا يجب علينا أن نصرفه عن ظاهره إجماعا. Kisha wakasema na kudai kuwa dhahir ya hii aya thumma stawa ala al-arsh, ama al-yad bal yadahu mabsutatan ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Sema ukizithibitisha hizi sifa utakuwa umemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Kisha wakasema ni wajibu juu yetu tubadilishe hizi maana ambazo ziko dhahir, tena kwa ijmaa. Tayeb. قال ولا يخفى على أدنى عاقل أن حقيقة معنى هذا القول أن الله وصف نفسه في كتابه بما ظاهره المتبادر منه السابق إلى الفهم الكفر بالله تعالى والقول فيه بما لا يليق به جل وعلا. Na haifichiki kwa yule mwenye akili hata ndogo kidogo tu ana akili, kwa uhakika wa maana ya maneno yao ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu katika kitabu chake kwa maneno ambayo dhahiri yake au kwa sifa ambazo dhahiri yake inaokuja kwa akili ya mwanadamu anapozisoma zile nusus na kuzifahamu ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na ni kumsemezea Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hayalingani naye. والنبي صلى الله عليه وسلم الذي قيل له وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، tumekuteremshia wewe hii Quran dhikr wabainishie watu kile walichoteremshiwa. Lam yubayyin harfan wahidan min dhalika. Madai haya yamaanisha kuwa Mtume sallam hakubainisha chochote hata herufi moja katika hii. Maa ijma'in man yu'taddu bihi min alulama ala annahu sallallahu alayhi wasallam la yajuzu fi haqqi ta'khir albayan an waqti alhajati ilayhi. Kwa ijmaa ya wanavyuoni kuwa haijuzu kwa Mtume sallam kuchelewesha kubainisha wakati ambapo watu wahitaji kubainishiwa. Wa ahra fil aqaid, na zaidi itakuwa ni katika aqida, haifai kunyamaza kwa haki yake. La siyama ma dhahiruhu almutabadir minhu alkufr wadhalal almubin, haswa zile aya ama hadithi ambazo mtu akizisoma ni ukafiri, kiitakidi ni ukafiri. Mpo sikia mmoja wao asema kwenye redio, asema mtu akisema Allah yuko juu akanyosha kidole juu, kata kidole. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba ya Hajjatul Wadaa asema hal ballaght? Sahaba ambia bala, akakubali kwa amefikisha ujumbe. Qala Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Anyosha kidole chake wapi? Juu. Kikato sio? Watu wana heshima kabisa, na haifai kuuliza Allah yuko wapi. Katika hadithi ya Muawiya As-Sulami radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, قال النبي صلى الله عليه وسلم للجارية أين الله؟ قالت في السماء. Amuuliza aina Allah. Kwa hivyo swali hili ni sunna kuuliza aina Allah, wala watia dhiki sana. Ya akhi qul kama qalat aljariya fi as-samaa انتهينا. Sabbih isma rabbika al-a'la. Na Muislamu ambaye hafahamu hilo tuweza kusema kuwa Firaun haifahamu itikadi kuliko yeye. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala asema wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kwa hiyo Firaun alikuwa yuwajua yaqini kuwa Musa yuko katika nini? Haki. Yufahamu hilo. Lakini akapinga. Taib, huyu huyu Firaun asema ya Hamanu ibni li sarhan la'alli ablugh al-asbab asbab as-samawati fattali' ila man? Ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Firaun amwambia Haman, nijengee, ataka jengo refu ya pande kule mbinguni, akamtungulie Mola wa nani? Wa Musa, na mimi nadhania ni muongo. Kwa nini asema hivyo Firaun? Kwa sababu Musa amwambia Allah yuko juu. Sasa yeye wasema mimi nataka kuthibitisha kuwa Musa ni muongo, Nataka nipande kule juu nikaangalie. Mpo lakini. Na Firauni wajua kuwa Musa yuko katika nini? Haki. Laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura. Hivyo alikuwa yajua haki. Almuhim, tuendelee hapa. Tayeb. Qala la siyama ma dhahiruhu almutabadir minhu alkufr wadh-dhalal almubin, haswa hili jambo ambalo dhahiri yake ni kufur kama wanavyodai na ni upotofu wa wazi. Ilikuwa nani atubainishie? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi wajinga tulokaa hapa tunaosema arrahmanu ala arshi istawa ni vile vile ilivyokuja katika Quran. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua kuwa wako watu wajinga kama sisi tutafahamu dhahiri yake. Angetuambia sikizeni, hii Qur'ani dhahiri yake ni kufru, kwa hivyo msiitakidi hivyo, nyi semeni istaula, ametawala. Antawala kulikuwa na nani pale? Kwani hivi vita vya Museveni na Obote? Hii akili ya kutoka wapi? Eti huyu alikuwa rais kisha mwingine akaja akampiga huyu akamshinda akatawala. Katawala yeye. La siyama ma dhahiru almutabadir minhu alkufr wadh-dhalal almubin hatta jaa haula'i aljahala min almutaakhirin, mpaka wakaja hawa majahil katika wale mutaakhirin. فزعموا أن الله أطلق على نفسه الوصف بما ظاهره المتبادر منه لا يليق، والنبي صلى الله عليه وسلم كتم أن ذلك الظاهر المتبادر كفر وضلال يجب صرف اللفظ عنه. Mpaka walivyokuja hawa wajinga wakadai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejieleza nafsi yake na sifa ambazo dhahiri yake hailingani na utukufu wake, na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameficha kueleza watu yale mambo ambayo dhahiri yake ni kufur na ni wajibu watu wabadilishe maana. Hilo kulibainisha Mtume sallam, hata herufi moja hakuna katika Qur'ani wala Sunna, hata herufi moja inayozungumzia haya wanaoyaitakidi hawa wanaoitakidi, bali zile sifa zimekuja vile vile katika Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكل هذا من تلقاء أنفسهم من غير اعتماد على كتاب أو سنة سبحانك هذا بهتان عظيم. Yote haya wameyatoa katika nafsi yao bila ya kutegemea la Qur'ani wala kutegemea sunna. Uzushi. Yani wewe soma vitabu vya ashab ilmu al-kalam vya aqida, mle ndani mna akili za watu tu, hamna Qur'ani wala sunna. Ikitajwa aya ama hadith, itatajwa katika njia ya kuirudi ile aya ama hadith. Kwa mfano atazungumzia Allah hayuko juu wala yuko chini wala yuko kulia wala yuko kushoto wala yuko hivi wala hayuko hivi wala yuko vile wala yuko, yani maneno kama haya. Kisha baada ya hapo akwambia ikiwa atakuja Wahabi, akwambie wewe kuwa mbona hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aina Allah, yuko wapi Allah? Yule jari akasema fi sama. Faqul hadhihi aljariya kanat majnuna, huyu kijakazi alikuwa na wazimu, ndio maana akajibu hivi. Mtume sallam akaona huyu mwenda wazimu, achana naye. Mpo lakini yani ile hadithi haikutajwa kuwa ni dalili, intajwa ili wazungumze upuzi wao pale. Ama ukiambiwa wewe Ar-Rahmanu arshi istawa, basi wewe wajibu. Wamjibu nani sasa? Wamjibu Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema Ar-Rahman arshi istawa subhanahu wa ta'ala. Ama wamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekiri ili jambo na kulikubali. Ibn Qayyim rahmatullah alayhi asema law talabuna bi alf dalil, wakitutaka tuwatolee dalili 1000 anna Allah fi samaa, kuwa Allah yuko juu, lajina bi alfi dalili, tutakuja na dalili 1000 katika Quran na Sunna, mbali na umbile la binadamu, mbali na fitra na akili ambayo haijaingia uzushi, yote haya. Qala rahimahullah ta'ala wala yakhfa anna hadha alqawl min akbar ad-dalal.
ومن أعظم الافتراء على الله جل وعلا ورسوله صلى الله عليه وسلم. Haifichiki kuwa kauli hii ni katika upotofu mkubwa kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam uongo. والحق الذي لا يشك فيه أدنى عاقل أن كل وصف وصف الله به نفسه أو وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم فالظاهر المتبادر منه السابق إلى فهم من في قلبه شيء من الإيمان هو التنزيه التام عن مشابهة شيء من صفات الحوادث المخلوقات. Na haki ambayo haina shaka kwa yule mwenye akili hata kama ni kidogo pia, kuwa kila sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu nayo nafsi yake ama amesifiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ile dhahir inayokuja kwa fahamu ya yule ambaye ana sehemu ya iman katika moyo wake ni kumtakasa kikamilifu Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kumfananisha na viumbe wake. Qala wa hal yunkiru aqil أن السابق إلى الفهم المتبادر لكل عاقل هو منافاة الخالق للمخلوق في ذاته وجميع صفاته. Je, kuna anayepinga mwenye akili kuwa ile inayokuja katika fahamu ya mtu anaposoma nusus za sifati kwa kila mwenye akili ni kukanusha kufanana kiumbe na yule aliyewaumba katika dhati yao na katika sifa zao zote? Bila shaka hili ni jambo ambalo kila mtu alifahamu. La wallahi la yunkiru dhalika illa mukabir, hakuna anayekanusha hili isipokuwa mwenye kiburi. Waljahilu almuftari alladhi yaz'umu anna dhahira ayat as-sifat la yaliqu billah li'annahu kufrun wa tashbih, إنما جر إليه ذلك تنجيس قلبه بقدر التشبيه بين الخالق والمخلوق. Na huyu jahil mzushi, Imam Shanqiti yasema, anayedai kuwa dhahiri ya aya za sifat hazilingani na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ni kufur na ni kufananisha, kilichomleta na kumvuta yeye katika itikadi hiyo ni moyo wake kunajisika na uchafu wa kufananisha baina ya aliyeumba na kiumbe. Faaddahu shumu tashbihi ila nafyi sifati llahi jalla wa ala, ile shum ya tashbih ikambebea yeye kukanusha sifa Allah subhanahu wa ta'ala, wa adami al-imani biha, na kutoiamini, maa annahu jalla wa ala huwa alladhi wasafa biha nafsahu, pamoja na kuwa aliyejisifu kwa sifa hizi nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Tizama, yoyote anayeambiwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kama al-istiwa ala al-arsh, kuwa Allah yupo juu ya arshi yake, akiikataa hii sifa huwa ameanza mbali sana. Mwanzo ameanza na kufananisha, alivyofananisha ndio akakataa. Lau kama angelikuwa tangu na mwanzo hafananishi, angekubali bila kufananisha, kwa sababu haiwezekani yule aliyeumba kufanana na nani? Na yule aliyeumbwa. Fakana hadha aljahilu mushabbihan awalan wa mu'attilan thaniyan, fartakaba ma la yaliqu billahi ibtidaan wa intihaan. Huyu jahil huyu mwanzo atakuwa amefananisha, kisha mwisho akakanusha na kukataa, akawa ameparamia yale ambayo hayalingani na Allah subhanahu wa ta'ala mara mbili, mwanzo na mwisho. ولو كان قلبه عارفا بالله كما ينبغي، معظما لله كما ينبغي، طاهرا من أقدار التشبيه، لكان المتبادر عنده السابق إلى فهمه أن وصف الله تعالى بالغ من الكمال والجلال ما يقطع أوهام علائق المشابهة بينه وبين صفات المخلوقين، فيكون قلبه مستعدا للإيمان بصفات الكمال والجلال الثابتة لله في Quran الكريم والسنة الصحيحة، مع التنزيه التام عن مشابهة صفات الخلق على نحو قوله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. انتهى كلامه رحمه الله. Kisha akamalizia na kusema Imam Shanqiti rahimahullah, lau kama mtu huyu moyo wake ungelikuwa wamfahamu na kumjua kikweli Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyotakikana, Na angelikuwa yumaadhimisha kweli Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wake umetakasika kutokamana na uchafu wa kufananisha, ingelikuwa kile kinachokuja haraka katika fahamu yake katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni upeo wa ukamilifu na utukufu, jambo ambalo hukata kabisa fikra za kufananisha baina ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za viumbe wake. Ikawa moyo wake uko tayari, umejiandaa kuamini sifa za ukamilifu na utukufu zilizothubutu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu kutokamana na kumfananisha na sifa za viumbe, akiwa ameweka mbele mfano wake kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote, wa huwa as-sami'ul basir, pamoja na kuwa yeye ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kuona. Hapa tuona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha baada ya kukanusha. Amekanusha kuwa na mfano wake, akathibitisha kuwa ana sifa. Sasa mimi hapa nataka kuuliza swala. Hii sifa ya as-sami' al-basir mwanadamu anayo? Anayo mwanadamu as-sami' al-basir? Naam. Kwa ushahidi gani? Inna Allaha sami'un basir. Ab'adta an-nuj'a. الناس شرقوا وأنت غربت. نعم، بعيد هذا. ألا تعالى الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Haya sasa, wale wanaokanusha kanusha wale, Allah subhanahu wa ta'ala hapa asema wa huwa as-sami'ul basir, na huku asema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Quran yafananisha. Hebu wasaidieni muwajibie. Kuna hoja hapa. Kilichobaki ni lazima waseme nini? Kuwa sam' la kasam' wal basar la kalbasar. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sami' basir, lakini sami' basir yafanana na sami'an basira? La. Ya akhi, sam'u al-insan qasir. Aisha radhiyallahu anha amsikie yule mwanamke almujadila, jaat ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam tashku zawjaha. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Aisha taqulu subhana alladhi wasi'a sam'uhu kull shay, au kama qalat. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kusikia kwake kumeenea. Sema ana kuntu khalfa aljidar, mimi nilikuwa nyuma ya ule ukuta, fa asma' ba'd kalamiha wa ba'd la asma', yani baadhi ya maneno nayasikia mengine siyasikii, mimi niko pale pale. Allah subhanahu wa ta'ala sema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawji wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Tizama subhanahu wa ta'ala, lau kama wangemtambua Allah subhanahu wa ta'ala anavyostahiki kutambulika, basi wallahi wangemthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake, kisha wakamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kufanana na yoyote katika viumbe wake. Wastarahu. Ama kusema yad maana yake qudra, utaulizwa lima khalaqtu biyadayya, miwili sasa. Haya utasema qudrataini na qudratayya, qudra mbili hizi. Mwingine anasema quwa quwa. Sasa tufuate nani? Tufuate akili ya nani? Na mimi pia nina akili yangu mimi. Mimi nasema tusitafsiri hivyo, tutafsiri vile. Sasa alafu mwisho wa kuisha akili ya nani ifuatwe?
Kila mmoja na akili zake bwana, na kila mmoja afikiria kivyake. Wewe umefikiria ni qudra, mimi nafikiria quwa, yule mwingine atafikiria nini? Karam, sema kwa mfano, na mwingine afikiria nyingine. Hii dini itakuwa yaeleweka vipi? Lakini tukisema yad yad yaliqu bi jalali Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa dhalika? Al-yadu ma'lum wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'atun wal imanu bihi wajibun. Al-yadu ma'luma, al-yad ma'luma wal kayf majhula wal imanu biha wajibun wasu'alu anha bid'atun, kama alivyosema Imam Malik katika al-istiwa. Al-istiwa kayfa istawa? Qala al-istiwa ma'lum wal kayfu majhul wal iman bihi wajib li'annahu warada fi al-Quran was-sunnah was-su'alu anhu bid'atun. Wa hakadha nujibu fi sa'ir as-sifat wa nastarih. Alhamdulillah, aqidatu as-salaf wallahi tuma'nina, utulivu wa moyo kabisa. Ama aqidatu almutakallimin fi haira wallahi, watu waketi na dhiki. Sheikh, wewe ushamuona mtu ambaye ukifasiri Quran toka kule nje jangwani kule, maana kiweza teremkiwa na adhabu wewe. Hii Quran ukisoma sana ushikwa na wazimu. Ushasikia jamaa wale sijui walaji marungi wala vutaji bangi wale, ukisoma sana hii Quran utashikwa na wazimu wewe. Zamani walikuwa wakituambia hivyo. Wewe waambiwa ukihifadhi Qur'ani utashikwa na wazimu. Kwa nini nishikwa na wazimu sasa? Mimi naona wazee wenu ndio wapiswa hapa. Lakini ninakwenda kutizama maulama na muna alima na miaka 83, 85, 90, akili zake timamu kabisa, hajapiswa, kahifadhi Qur'ani kisawa sawa. Nyie huko wazee wenu kwenye joto sahihi, jua kali hivi, mjukuu wangu nkokee moto, nasikia baridi. Wewe wasikia baridi, mtu mzima watokwa na jasho. Nini? Akili hakuna tena, aitisha moto kwenye joto. Na usishangaa kutuma skirimu, mvua yanyesha, kuna baridi. Ama ni hikma hizo? La ya akhi, hao walidanganywa wakiwa wadogo, ukihifadhi Qur'an utashikwa na wazimu. Hawakutafuta elimu, ndio maana vichwa vyao vikawa fadhi, wakaingia sijui mabuu kule kwenye vichwa vyao huwa waingia, Allahu aalam. Nukapata watu ambao hawakusoma mara nyingi akili zao upiswa. Tafuta ilmu ya kisheria, Allah subhanahu wa ta'ala atakubarikia katika umri wako. Hifadhi Qur'ani, some Qur'an kwa wingi, kisha uone tofauti ya yule anayesoma ilmu ya kisheria katika akili yake na yule ambaye aliambiwa utashikwa na wazimu ukisoma Qur'an, na akatishiwa ukisoma Qur'an, ukifika zile aya za sifati zile, ogopa zile, sio ukafikiria vingine, ha? Sio ukathibitisha zile sifa zile, huu msikiti wazaanguka juu yako. Subhanallah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.